사랑하는 성도 여러분,
Dear brothers and sisters in the Lord, all saints from the branch churches and the local sanctuaries,
전 세계 및 전국의 지교회 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강해 61번째 GCN 시청자 여러분,
GCN viewers, and all children of God who attended the worship online. This is the 61st lecture on
Ni somo la 61 kwenye kitabu cha Mwanzo. Katika masomo machache yaliyopita niliwaelezea jinsi Adam alijenga piramidi.
피라미드를 아담은
Na baada ya ujenzi wa piramidi, Adam alitoa sifa na utukufu kwa Mungu Baba kwa furaha.
찬양과 영광
Mistari ya sifa zake ni kama ifuatavyo. Aliimba hivi: katika sauti ya upepo inayopiga masikioni mwangu, nasikia sauti tulivu ya Baba.
아버지여 잠자 곁에
Katika upepo mwanana nahisi pumzi yako halisi. Hata katika mtiririko wa upepo, mapenzi yako yanayotawala ulimwengu upo, na katika mwendo huo nahisi mkono wako unaoniongoza.
속에도 운용하시는 아버지의 손길이 느껴지나이다.
Ulipoumba vitu vyote, kwa kweli ulitia moyo wako ndani ya kila kitu, na kwa kufanya hivyo ulijidhihirisha wewe mwenyewe.
그 마음 안에 나타내셨나이다.
Katika pumzi ya milima na miti nahisi pumzi yako tena. Katika mnong'ono wa upepo nasikia sauti yako ikinena.
소리 속에서 성이 느껴지나이다. 아버지께서
Hata kama macho yangu hayajashuhudia ukiziumba mbingu na ardhi, nahisi mguso wako mororo
창조해
ambayo wewe Mwenyezi umeumba, na natambua ukuu wako.
손길을 느끼며 아버지의 위대하심을 느끼나이다.
E Baba, ulimtoa mwanao huyu ili kwamba aweze kuwa furaha yako na azae matunda yako.
되며 아버지 탄생시키셨나이다.
Huyu mwanao mimi nimeinuliwa juu zaidi ya viumbe vyote, nikavikwa upendo wako, nimebarikiwa na kibali chako.
아버지의 사랑
Kwa hivyo Baba, pokea sifa na utukufu kutoka kwa mdomo wa mwanao.
받으옵소서.
Tangu mwanzo umefanya vitu vyote ili kudhihirisha upendo wako na kujaza kila sehemu kwa moyo wako. Umeumba mwanao huyu ili akusifu ukuu wako.
아들로
Kwa nguvu zako, e Baba, umemzaa mwana huyu na ukamkabidhi utawala juu ya viumbe vyote.
이 아들을 탄생시키셨고
Na kwa hivyo pamoja na wengine wengi wamekujengea muundo huu wa kupendeza, kukuheshimu na kudhihirisha mamlaka yako uliyompa mwanao.
아버지를 기리며 이 아들에게 주신 권세를
Sehemu hii
우주 만물
imejengwa kwa moyo wa Mungu Utatu Mtakatifu ulioenezwa katika ulimwengu wote na umebeba moyo wako wote. E Baba, ipokee.
아버지여 받으시옵소서.
Naomba jengo hili la kupendeza liwe ni faraja kwa moyo wako, na kisha nguvu na ukuu ambao umempa mwanao aliyejenga majengo haya iinuliwe mbele yako. Wewe ulimleta mwanao hapa na umempa uwezo wa kujenga. Kwa hivyo hii iwe ni kwa furaha yako na faraja yako pekee.
기쁨이 되며 아버지의 위로가 되기를 원하나이다.
E Baba, hata kwa macho yako majengo haya yanaweza kuwa ni madogo sana, lakini naomba ya kwamba kupitia majengo haya jina lako litukuzwe hata na zaidi,
되기를 원하나이다.
kwa kudhihirisha nguvu ambazo umempa mwanao.
아버지께서
Viumbe vyote viiname chini ya mwanao ambaye umemleta huku, na jina la mwanao pia litukuzwe.
영화롭게 되나이다. 아버지여
E Baba, nakushukuru. E Baba, pokea utukufu wote, pokea utukufu wote kupitia mwanao huyu. E Baba, acha iwe ni furaha na faraja yako.
위로가 되기를 원하나이다.
Akamalizia. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika shairi hilo upendo wake na furaha yake kuelekea Baba Mungu imebebwa pale.
아버지를 향한 감사
Unaweza shangaa aje Adam alishukuru na kupenda na kufurahi kuelekea Mungu kama hajawahi experience ulinganishi kabla ya kukuzwa binadamu kama binadamu duniani. Unaweza shangaa.
수도 있습니다.
Adam alifanana na Mungu wakati huo, kwa hivyo hakuwa na uovu, lakini alikuwa na moyo wa wema pekee. Sasa aje angekosa kushukuru na kupenda na kufurahi?
Bila shaka shukrani yake na upendo wake ilikuwa ni ngazi nyingine tofauti na yetu ambao sisi tunajua ulinganishi kupitia ukuzaji wa binadamu. Hata hivyo bado Adam aliweza kushukuru Mungu pia na kufanya usemi wa upendo. Wanyama pia wanajua na wanahisi kitu kama upendo. Hata kama ni mbwa amelelewa nyumbani, bwana wake akimpenda naye pia atamfuata bwanake na atampenda.
따르고 좋아하지 않습니까?
Na kama bwanake ni wa kumpigapiga teke na kumchukia, yule mbwa atahisi pia hisia za bwanake. Na vile vile pia mbwa huwa wanahurumia hisia za bwana wao, na wakati bwana wake anafurahia, anafurahia na anatingiza mikia.
주인을 돌며 이렇게 기뻐하는 모습도 볼 수 있습니다.
Lakini hiyo ni tofauti na hisia ambazo sisi binadamu tunapitia ama tunahisi.
더욱이 이때는
Na zaidi ya hiyo, hiyo ilikuwa ni baada tu ya Adam kujenga piramidi. So alikuwa amejazika kiasi gani? Wakati Adam alitazama piramidi alijenga, moyo wake uliguswa namna hajawahi guswa. Watu wengine baada ya kutatua shida kubwa na kuangalia matokeo ya kazi yao, huwa wanatokwa machozi kwa hisia nzito.
보면서 감동 속에 눈물을 흘리는 경우가 있습니다.
Sasa vile vile baada ya Adam kumaliza kazi za ujenzi wa pyramid, aliwazia mara tena kuhusu Baba Mungu. Na tena akawaza kuhusu mamlaka, nguvu na hekima ambazo Mungu alikuwa amempa.
생각해 보았습니다.
Na basi akawa ameguswa hata zaidi ndani ya moyo wake. Na zaidi ya hiyo, kutokana na usaliti wa madinosari, shukrani ya Adam kuelekea Mungu ilikuwa imeongezeka pakubwa sana. Adam akatambua kwamba hangefanya chochote pasipo Mungu Baba kuwa na yeye, na akatambua Mungu alimpa uwezo ndio maana akafanya, na ya kwamba mamlaka na nguvu zote ambazo anafurahia kwa sasa zimetoka kwa Mungu Baba.
왔음을 깨달았던 것입니다.
Sasa kwa sababu hiyo, baada ya kujenga piramidi akaguswa kwa undani sana na akamtukuza Mungu kwa shairi yake ya kumsifu Mungu hivyo. Katika shairi yake utapata moyo wa Adam iko pale pia inaonyesha jinsi alitamani kuwa faraja na amani kwa Mungu Baba kwa namna yoyote. Hata hivyo, katika sehemu zingine mingi za shairi pia kuna usemi wa kuonyesha ya kwamba jina lake pia lilitukuzwa. Kwa mfano, anasema, na jengo hili la kupendeza liwe faraja kwa moyo wako, na nguvu na ukuu ambao umempa mwanao aliyejenga pia iinuliwe juu. Na laini nyingine anasema hivi, kwa kufunua nguvu ambazo umempa mwanao mimi, viumbe vyote viiname mbele ya mwanao mimi ambao umenileta hapa, na jina la mwanao mimi litukuzwe.
아들의 이름이 영화롭게 되나이다.
Unaposoma laini hizo, usemi huo, unaweza hisi ya kwamba pia yeye alitaka kwa moyo wake kuonyesha mamlaka na ukuu ambao alipokea kutoka kwa Mungu. Kumaanisha alitaka kuonyesha ya kwamba alipewa mamlaka na Mungu na ya kwamba ndio maana anatawala na kutiisha kila kitu duniani. Kwa urahisi alikuwa na hisia fulani ya kiburi ama kujivuna hivi.
으쓱하는 마음이 있었던 것입니다.
Hata hivyo, Mungu Baba hakumkemea kwa sababu alijivuna ama kuwa na kiburi. Alitambua kwamba inakubalika kwa sababu Adam alikuwa ndio anatawala na kutiisha kila kitu duniani, kwa hivyo ilikubalika. Inamaanisha kwamba bado Adam hakuelewa kikamilifu moyo mwema wa Mungu Baba na hakutia moyo wa Baba ndani ya moyo wake. Wakati huo, hata hivyo, Adam hakuelewa usemi kama ule wa kujiinua ilitoka ndani ya moyo wake, hakuelewa.
못했습니다.
Yeye aliwazia tu ya kwamba amejenga piramidi kwa moyo wa kutaka tu kupendeza Mungu na kufariji Mungu Tatu Mtakatifu.
여겼지요.
Upande mmoja, hiyo pia ni kweli. Kwa upande mmoja, Adam alielewa vizuri kuhusu Mungu anataka kusifiwa na yeye na apokee utukufu kupitia yeye. Alielewa vizuri kwa nini Mungu alimuumba.
잘 알았던 것입니다.
Ndio maana Adam akatengeneza shairi ya kumtukuza Mungu Baba
하나님께 영광을 돌리는 찬양시를
baada ya kumaliza ujenzi wa piramidi.
Basi Adam alipungukiwa kwa moyo juu ya kupitia ukuzaji wa binadamu, lakini wakati unapitia ukuzaji wa binadamu unapata ulinganishi, shukrani na upendo itatoka ya kweli kwenye vilindi vya moyo wako, na pale ndipo utajinyenyekesha zaidi mbele za Mungu Baba Muumba, na utakuwa tu na moyo wa kutukuza Mungu pekee, si wewe.
됩니다.
Shukrani na sifa ambazo Mungu Baba kwa kweli anataka kupokea inafaa itoke kwenye vilindi vya aina hii ya moyo.
마음에서 나오는 것이지요.
Kwa hivyo yafaa utambue unafaa ushukuru kiasi gani, kwa sababu wewe umepitia ukuzaji wa binadamu duniani.
알아야 합니다.
Ni kupitia tu ukuzaji wa binadamu pekee ndipo utapata moyo wa kweli katika utimilifu wa imani.
있습니다.
Mungu kwa kweli anapendezwa na wale ambao wanatimiza moyo wa kweli na wanamsifu na kumwabudu kwa moyo kama huo. Baba Mungu ambaye amekuwa amevumilia kwa muda mrefu hadi kuzaliwa kwa mtoto wa kweli, akipata mtoto wa kweli anahisi amezawadiwa. Ndugu zangu wapendwa, leo hii kando na piramidi, mabaki ya maendeleo ya binadamu ya hali ya juu sana ambayo watu hawezi wazia yametambuliwa pande mingi za dunia.
발견되었습니다. 그렇다면 이러한
Sasa mabaki haya ya maendeleo yalitoka kwa nani? Yalitoka kwa nani?
세계 곳곳
Kuna maendeleo mengi kote duniani ambayo yalikuwepo hata maelfu ya miaka iliyopita, hata mapema kuliko hiyo. Hata hivyo, kuna maendeleo kote duniani ambayo binadamu hawajaweza kueleza ama hata kwa kutumia sayansi ya sasa.
있는 거예요.
Sasa maendeleo yale yote yalitoka kwa Adam.
것일까요? 앞으로 더 자세하게 설명이 되겠지만
Vile nitaelezea kwa undani baadaye. Hata baada ya Adam kutotii na kurudishwa huku duniani, barabara ya kiroho ya kushikanisha dunia na bustani ya Edeni bado ilikuwepo, ilibaki. Na ndio maana bado iliwezekana kwa vizazi vya Adam kutembelea dunia hata kama Adam mwenyewe alikuwa amefukuzwa huku duniani.
왕래할 수가 있었지요.
Hata hivyo, bado ilikuwa imewekewa vizuizi zaidi kuliko hapo awali.
아담이
Kabla ya Adam kutenda dhambi, hakukuwa na vizuizi katika usafiri kati ya mbingu ya kwanza na ya pili.
아무런 제재를 받지 않았지요.
Ilikuwa ni kwa sababu Adam ndiye alikuwa anatawala na kutiisha mbingu ya kwanza na hata bustani ya Eden pia.
때문입니다. 그런데
Hata hivyo, baada ya Adam kutenda dhambi, alipoteza mamlaka yote na akafukuzwa duniani. Mungu akainua viongozi wengi kule kwenye bustani ya Eden ndio adumishe utaratibu. Hiyo ni kumaanisha baada ya Adam mkuu wa kipekee kufukuzwa, Mungu aliinua viongozi wengi, si mmoja sasa, ndio adumishe utaratibu pale.
잡아 가셨다 이 말입니다.
Mungu pia aliwapa sheria kali za kusafiri duniani.
규율을 주셨죠.
Iliwezekana tu kwa viwango ambavyo Mungu amepima, ameweka.
가능했습니다.
Mungu aliweka pia masharti na maelekezo ya tabia za watu wa bustani ya Eden wanafaa kuwa nayo wanapotembelea dunia hii. Baada ya Adam kutenda dhambi, Mungu aliweka sheria hizo ndio adumishe utaratibu na azuie shida isije ikatokezea tena.
법규를 만들어 가시는 거예요. 에덴 동산도 그렇고.
Kwa mfano, wakati watu wa Edeni wanakuja huku duniani na wanakaa huku duniani, kuna sheria moja ilikuwa inasema, na msifanye chochote ambacho kitaleta madhara duniani.
이런 규율을
Lakini bado mara kwa mara walipokuja huku kulikuwa na vikundi vingine vya watu ambao walivunja sheria zile. Kuhusiana na matokeo ya kuvunja sheria hizo nitawaelezea baadaye nini kilitendeka.
드리겠습니다.
Kuna mabaki mengi yaliyobakishwa na vizazi vya Adam wa bustani ya Eden waliposafiri huku duniani kwenye ardhi hii.
많이 있지요.
Na mingi ya maendeleo ya kale yanahesabiwa kama ya ajabu ya leo ni mabaki ya watu wa bustani ya Eden walipokuwa duniani. Na vile nitaelezea hapo baadaye, kuna matukio ndani ya Biblia hata anasema watu wa bustani ya Eden walishuka duniani kuchumbia wanawake wa dunia hii.
연애도 하고 이렇게 하잖아요. 그런 사건들
Mwanzoni walikuja duniani kwa lengo moja, kusalimia Adam baba yao ambaye alikuwa amefukuzwa amekuja duniani. Ndio ilikuwa lengo lao la kukuja duniani mara ya kwanza. Walikuja kuona Adam ambaye alikuwa baba yao na babu yao.
내려왔단 말이에요.
Lakini wakati ulipozidi kupita, hata hivyo, kusudi lao asili la kukuja huku likabadilika, wakaanza kutembelea dunia wakitaka sana kujua mengi ya dunia.
이 땅에 자신들의 흔적을
Na vile tu Adam aliacha piramidi kuonyesha ukuu wake, nao pia wakabakisha mabaki mengi duniani. Na kutembea kwao duniani ilikuwa huru na mara mingi hadi wakati kulitokea gharika kuu ya Nuhu. Baada ya ile gharika kukawa na vizuizi vingi viliwekwa katika safari yao.
이 땅에 내려오면
Hata hivyo, wakati watu wa bustani Eden walikuja huku duniani, walitumia UFO na wakabakisha mabaki yao hapa na pale.
곳에서
Mabaki kama yale bado yanapatikana sehemu mingi ya dunia. Moja yao inaitwa mistari ya Nazca kule Peru.
나스카 고원
Katika uwanda wa juu wa jangwa la Nazca kusini mwa Peru, michoro takriban 200 ya kijiometri na takriban 30 ya wanyama zimechorwa kwenye ardhi.
전 비행기에서
Na michoro hiyo kwenye ardhi ni mikubwa sana.
커서 비행기에서 촬영
Utaona tu ukipanda ndege juu ndio itaonekana. Na mengine hata kwa ndege huwezi, lazima upande satellite.
안 보이는 거예요. 워낙 커서
Na juu ni kubwa sana, si rahisi kutofautisha ni nini unless upande juu hewani kabisa ndio utatofautisha ujue ni nini.
그림들이
Kwa mfano, kuna mchoro wa ndege mita 120 kwa urefu
이르며
na kuna laini za kijiometri zimechorwa karibu kilomita 8.
원숭이 그림은 길이가
Na kuna mchoro wa nyani mita 122 na upana mita 91 na imechorwa kwa mstari mmoja usiokatika.
또 거미 그림
Buibui spider aliyechorwa alitambuliwa kuwa wa aina ya nadra inayojulikana kama Ricinulei ambayo hupatikana tu katika sehemu za mbali na ngumu kufikika za msitu wa Amazon.
리치눌레이
Na hata kiungo cha uzazi cha buibui
그려져 있었죠.
kimechorwa, ambacho kwa kawaida kinaweza kuonekana tu kwa msaada wa darubini microscope.
생식기까지 그릴 정도로
Ni kabuibui kadogo, utaona tu kupitia darubini microscope, lakini kwa ardhi imechorwa kubwa, hata sehemu zake za ndani zote zinaonekana.
그려놨단 말이에요.
Na buibui hawa wanaonekana tu kupitia microscope, na tayari wameshazichora kwa ardhi kwa undani zaidi.
않으면 식별을
Kumekuwa na ugunduzi wa hivi majuzi wa michoro mikubwa mno ambayo inaweza kutambuliwa tu kwa kuitazama kutoka angani kwa kutumia satellite. Mchoro ulioonekana katika picha iliyopigwa kilomita 900 juu ya Nazca na satellite ya NASA ya utafiti wa rasilimali inaitwa Landsat.
때문에 비행기의 고도에서는
Sasa michoro mikubwa hii mikubwa sana kiasi ya kwamba hata ukipanda ndege si rahisi uone, lakini ilivumbuliwa wakati walipanda angani zaidi ya kilomita 50 juu ya dunia hii.
공간에서
Kilomita 50 juu ya dunia hii ndio unaona vizuri, na umbo lake ni la mshale, na kisha mshale unaelekea upande wa kusini.
나오고 있습니다.
Kuna maana yake.
화살표 정남쪽을 가리키고
Mshale huu kwa hakika si wa kiasili, kwani unachora mstari ulionyooka straight line kupitia nchi kavu juu ya milima, mabonde na mito, na kwa wazi umetengenezwa na mwanadamu.
명확하게 인공적
Imechorwa kwa mstari ulionyooka straight line, lakini bado ni kubwa, inavuka milima na mito, na bado imechorwa kama mstari imenyooka.
그려져 있는 거예요.
Inasemekana kwamba ndio mtu achore vile ingelazimika atumie teknolojia za juu sana kubadilisha muundo wa udongo kwa ustadi mkubwa na kuunda picha kama hiyo. Hata hivyo, kwenye tambarare ya Nazca pale kumekauka kabisa na ni vigumu hata watu kuingia pale. Kwa hivyo kihistoria watu hawajawahi ishi pale, na kwa hivyo hauwezi hata wazia ati watu wa kitambo ati hao ndio walichora michoro hii mikubwa ardhini.
역사적으로 사람이
Haiwezi wazika vile.
직선으로 이렇게 그 거대한 길이 그걸 그린
Na zaidi ya hiyo itakuwa vigumu zaidi na haitaeleweka kusema watu wa kitambo binadamu ndio walichora michoro ya laini iliyonyooka straight kote katika eneo kubwa kama hilo. Hata wakatumia teknolojia ya kisasa haiwezekani. Wasomi wanasema hao wenyewe wanashangaa sana Wanashangaa aje jambo hili lilichorwa na nani, kwa nini na lini.
당혹스러워할 뿐이라고. 나스카 지상 사람이 아닌
Hata hivyo, wakazi wa Peru pale walisema laini za Nazca hizi zilichorwa na viumbe nusu miungu, si binadamu.
반신반인들은
Inasemekana nusu miungu hii waliacha mabaki hapa na pale kwenye milima ya Andes maelfu ya miaka iliyopita. Hawa wanaotajwa kama nusu miungu kwenye hadithi za kale ndio wazao wa Adam waliozaliwa katika bustani ya Edeni.
아담이 에덴 동산
Hebu nikupe mfano mwingine wa mabaki yaliyobaki duniani na vizazi vya Adam kutoka bustani ya Eden. Inaitwa crop circles, miduara ya mazao.
Crop circle이죠.
Sijui kama mshawahi sikia.
미스터
Duara hili la ajabu, circle, linamaanisha umbo la mduara au umbo la kijiometri lililopo katikati ya shamba ambapo mazao yamelazwa chini na kuunda mchoro unaozidi mita kadhaa ya upana. Mazao yamelazwa chini.
발견되기 시작하여
Na imetambuliwa sana sana kuanzia 1970s na hali mingi zimedhibitiwa kila mwaka hadi wa leo.
짧은 시간 내에
Cha kipekee zaidi katika matukio haya ni kwamba zinajengwa usiku na inajengwa kwa muda mfupi sana. Hii ni kumaanisha michoro hiyo mikubwa inajengwa usiku, hakuna mtu anaona, si mchana, na inachorwa hali anga iwe aje, shamba iwe namna gani, wanachora.
2009년 잠자리 모양은 잠자리 모양
Juni tarehe 3, 2009, duara la ajabu lenye umbo la dragonfly lilitambuliwa Uingereza pale.
그런데 간혹 사람
Na sababu ya kuchora duara hizi za ajabu hadi wa leo haijajulikana. Hata hivyo, kuna hali zingine watu wamejijengea duara za ajabu, lakini hizo ni tofauti na hizi ambazo tunaongea. Watu wameona hizi za kiasili na wakaziiga, lakini ambacho watu wametengeneza yanasababisha mashina stem ya mazao kuvunjika na kunyauka na kukufa.
시들어져 죽었다는 얘기예요.
Hiyo ni picha kubwa iliyotengenezwa kwa kuvunjavunja mashina ya mazao, lakini ambazo zimetengenezwa na wale vizazi vya Adam hazikufi.
줄기 부분에 꺾여서 죽는 게 아니고 시들어버린 게 아니고
Za kweli zinalazwa chini, lakini zinaendelea kukua zikienda, ambazo zilitengenezwa na vizazi vya Adam.
계속 자란다. 어떤 농작물에
Ni kumaanisha zinalalishwa tu chini na zinaendelea kukua. Kwa hivyo hakuna madhara katika mazao yale. Watu wa bustani Eden bado wanabakisha mabaki yao kote duniani hata wa leo. Na ya undani zaidi kuhusu watu wa bustani ya Eden nitawaelezea baadaye katika mafundisho haya.
여호와 하나님이 그 사람
Hebu sasa tuangalie tena mstari wa 15 katika somo la leo. Bwana Mungu akamchukua mtu huyo mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Alisema hivyo. Baada ya Mungu kumuumba binadamu wa kwanza Adam duniani, alimchukua akampeleka bustani ya Eden kwenye mbingu ya pili. Na Mungu Tatu Mtakatifu pale wakamfunza Adam maarifa ya roho. Adam alijazwa na maarifa ya kweli, akatawala na kulinda bustani ya Edeni na mbingu ya kwanza kwa nguvu za nuru ya kiroho.
지켰지요.
Na pale Adam akakua, akaongezeka, akazaa wengi na wakajaza wasiohesabika bustani ya Eden. Na kwa hekima aliyopewa na Mungu akatimiza maendeleo ya hali ya juu sana pale.
이국적인 휴양지
Kwake Adam, dunia hii ilikuwa ni kama mahali pa likizo ya kuvutia na isiyo ya kawaida. Sana sana mto Naili ilikuwa ni sehemu Adam alipenda sana kwa sababu ilifanana na mto wa uzima ambao uko katika bustani ya Eden. Na kulikuwa na mbinu ya usafiri ambayo Adam alitumia kusafiri huku duniani kwenye mbingu ya kwanza, na ilikuwa ni ndege ambayo kawaida leo hii tunaita UFO. UFO ni mbinu ya usafiri ambayo inajulikana sana kwa watu wa bustani ya Eden na ziko za aina mbalimbali. Wakati ambapo Adam aliishi kwenye bustani ya Eden akiwa na watoto na akisafiri safiri duniani, ni muda mrefu ambao hatuwezi hata tafakari.
이제 80
Kati ya yale ambayo Mungu alinielezea wakati nilipokea siri za kitabu cha Mwanzo kule Gwangju 1984, ilikuwa ni kuhusu uchungu wa uzazi wa kuzaa. Biblia inasema uchungu utazidishwa kwa ukubwa, kumaanisha hata ndani ya Edeni Wanawake wanahisi uchungu wa kuzaa, lakini baada ya kulaaniwa uchungu wa kuzaa ukaongezeka kwa wanawake zaidi. Mungu alinielezea baada ya miaka mingi isiyohesabika ndipo wakakula mti ule waliokatazwa, na akasema miaka hiyo ni miaka ambayo hatuwezi hesabu. Sasa katika miaka hiyo isiyohesabika ambapo Adam alikaa kwenye bustani ya Eden, aina zote za mabadiliko ya kijiografia zingetokezea huku duniani.
그 무수한 세월이 뭐 몇십억 년인지 뭐 아실 길은 없지만 하여튼 너희가 헤아릴 수 없는 무수한 세월이 흘렀다. 그런 과정에 지구에서는 온갖 또
Na nimeshawaelezea matukio makubwa mawili ambayo yalitendeka kwa miaka hiyo yote mingi. Moja ni kuhusu madinosari na ingine ni kuhusu piramidi.
두 가지를 소개해 드렸지요.
Hebu tufanye marudio kiasi ya tukio la madinosari.
하나는 피라미드에 관한 것이었습니다.
Madinosari walikuwa na wivu mkubwa sana dhidi ya makerubi ambao walisaidia Adam kwa ukaribu. Makerubi kila wakati waliambatana na Adam, na hata wakati Adam alikuja duniani akitembelea, madinosari hawangekuja, lakini makerubi walitembea na yeye. Wivu wa madinosari ulizidi kuongezeka na hatimaye wakaathiriwa na kuchochewa na shetani.
이르렀지요. 우리도
Madinosari waliamini ya kwamba watakuwa makerubi kama watakula tunda la mti wa ujuzi wa wema na mabaya. Sasa pale, wapendwa, msije mkawahi kubakisha wivu, chuki, kijicho, tamaa, ubinafsi ama chochote kama kile ndani yako, kwa sababu hiyo itakuwa ni mtego wa shetani.
절대로
Akisha kutega atakuweka chini na kisha atakutawala. Haya ni mambo ambayo yanavunja amani, yanasababisha kuuana na yanaleta uovu zaidi ya uovu.
눈 들인 거
Hebu kumbuka, mauaji ya kwanza katika historia ya binadamu ilitokana na wivu.
시기 질투 때문에 나온 거예요.
Lakini kuna watu ambao wanasema ati wamejaribu sana kutoa wivu, lakini ni vigumu, haitoki.
버리려고는 하는데
Lakini haihusu bidii yako, inahusu kung'oa tu, si bidii, ng'oa uovu ule ndani yako.
왜 안 되는 거예요?
Kwa nini bado kuna mambo kama yale ndani yako na unazidi kuchochewa na shetani na haujui mambo kama yale? Mimi sielewi. Mimi nilishang'oa dhambi zangu kitambo na nikatoa vitu ambavyo vinachukiza Mungu, lakini hao nasikia wanasema ati ni vigumu.
하나님 싫다 하시면 바로 빼냈는데 왜 그게 안 된다는 거죠?
Lakini unaweza ng'oa dhambi zako, unaweza.
공룡은 선악과
Madinosari walijaribu kuomba Adam wamwachilie wakule kwenye mti wa ujuzi wa wema na mabaya, lakini ombi lao lilikuwa ni bure.
금지된 것이라는 답만
Ambacho jibu ambalo walipokea kwa Adam ni kusema tu tunda hili limekatazwa, si tu kwa madinosari nyinyi, lakini hata mimi Adam.
처럼 되고
Hata Adam alijaribu kuwashawishi waelewe madinosari, lakini hawakuelewa, walikataa kuelewa.
아담이 피라미드
Juu walikuwa na tamaa kubwa ya kuwa kama makerubi. Ndipo siku moja Adam akachukua makerubi wote kutoka bustani Eden wakakuja duniani kutafuta pahali atajenga piramidi.
때라 하고 이제 나아갔지.
Madinosari nao wakakaza mwendo kwenda kwenye mti wa ujuzi wa wema na mabaya, wakisema basi huu ndio wakati.
있었는데 그날은 그 그룹까지 지구로 갔기 때문입니다.
Adam alikuwa amechukua makerubi wote, hata wale walikuwa na linda mti wa ujuzi wa wema na mabaya, wakakuja duniani. Kwa kweli ilikuwa ni msafara mkubwa sana. Hata hivyo, kabla madinosari wangefika kwenye mti ule, Mungu akawaona, akawatambua na kisha wakafukuzwa wote duniani pamoja. Sababu nataja tukio hili la madinosari tena ni nataka niwaelezee kuhusu mti wa ujuzi wa wema na mabaya. Maneno ya Mungu kukataza mti huu wa ujuzi wa wema na mabaya utapata kwenye mstari wa 16 na 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia, uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini kama usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
부릅니다.
Mti huu ni mtu aina ya inaweza kukusaidia ujue mema ni gani, maovu ni gani. Ndio maana inaitwa mti wa ujuzi wa wema na mabaya. Na Mungu anasema ukila kwenye mti huo hakika utakufa, hakika utakufa.
Hakuna vile utaishi, hakika utakufa.
그러니 선악과도 분명 죽는다
Si ati utakula kwanza ndio ujue kama utakufa ama utakufa.
아니고 분명 죽는다.
Hapana. Mungu alisema ukikula pale hakika utakufa, si ati sijui nitakufa ama sitakufa, hakika utakufa.
그러니까 먹지 말라고 명하셨습니다. 그러니 선악과가 있는 동산에서 나지 않도록 하는 게 낫지 않았을까요?
Ndio maana akaamrisha musile kwenye mti ule. Sasa swali ni, kwa nini Mungu sasa akaweka mti ule pale kwenye bustani ya Eden?
그러나 성장 중에 눈에 보이는 모든 것을 입으로 가져가는 때가 있습니다.
Kuna wakati watoto wadogo wanapozidi kukua ni kuweka kila kitu mdomoni wanapata, iwe ni chakula, vifaa vyovyote, kitu kichafu, watoto weka tu chochote mdomoni.
음식물이든 아니든 무조건 입으로 가져가는 때가 있죠. 그래서 특정 성분이 들어있는 세제나 의약품의 설명서에도 아이들의 손이 닿지 않는 않는
Ndio maana kuna maagizo kwenye sabuni ama dawa ambazo zimebeba madini fulani, kuna onyo ambayo inasema weka mbali na watoto, keep out of reach of children.
아이들이 모르고 만지거나 먹는 경우에 인체에 수 있기 때문입니다.
Kwa sababu ni zileta madhara kwa watoto wakaigusa ama wakaitia kwenye mdomo bila kujua.
어린아이들은 부모가 이것을 먹으면 절대로 안 된다고 말해요.
Na watoto wadogo hawajui wazazi wanamaanisha nini wakisema musile kitu hiki.
무슨 그렇기 때문에 어른들은 위험한 물질을 아이들 손이 닿지 않는 곳에 숨겨놓거나 아예 집안에 집어넣어요.
Ndio maana watu wazima huficha vitu vya hatari watoto wasifikie, ama hata kuvitoa kabisa nyumbani mwao.
그러니까 자녀들이
Watoto weka hata vitu hatari mbali na watoto, hata kwenye kabati kule juu pale hawezi fikia.
손이 닿지 않는 곳에 올려놓잖아요.
Na watu wazima inabidi mweke kiberiti mbali kabisa, watoto hata wasione.
초등학생 나이 경우는 잘 간수합니다.
Juu mtoto akaona atajaribu kucheza nayo na atasababisha moto.
호기심 속에 켜보시거든요.
Watoto wengine anataka sana kujua kiberiti nikipiga hivi nini itafanyika.
그러다가 이제 경우도 있으니까 지켜야 돼요.
So anapiga na moto ndio hiyo. Ndio maana inabidi ufiche. Sasa ndio uepushe mtoto wako asipate madhara, ni vyema utoe hiyo sababu ya kuleta madhara.
자녀를 사랑하게 지키고 성도님들도 집에서 하시지요.
Si mnafanya vile?
한 사랑으로
Sasa Mungu na yeye aliumba Adam kwa upendo mkubwa na akamlea kwa maarifa ya kiroho.
교육하셨습니다. 에는
Sasa kama ni hivyo, mbona akatia mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambayo italeta kifo cha Adam pale akikula?
하나님께서 선악과를 에덴 동산에 두신 이유, 이 질문을
Kwa nini akaweka pale? Kwa nini Mungu akatia mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya kwenye bustani ya Eden?
것입니다.
Ni swali ambalo binadamu wamejiuliza kwa maelfu ya miaka.
하나님께서는 선악과를 모르고
Kwani Mungu hakujua mbeleni ya kwamba Adam angekula kwenye mti ule?
그렇다면 앞으로 될 일을
Na kama hakujua, basi sinamaanisha kuna wakati Mungu anajua, kuna wakati wengine hajui ya siku zijazo.
뜻이지. 그리고 모든 것을 또 예측하십니다.
Lakini hapana, Mungu anajua mbele kila siku. Kwa hivyo ni upuzi kusema ya kwamba ati Mungu aliweka pale ati hakujua Adam atakula.
그러나 하나님은 전지전능하신 분으로 앞으로 될 일
Mungu anaweza yote, anajua yote na anajua nini kitafanyika siku zijazo.
잘 아시면서 두신 이유
Swali bado ni kwa nini Mungu akatia mti ule pale akijua vizuri nini kitatendeka siku zijazo?
말씀드리겠습니다.
Nitawaelezea hiyo kwenye kipindi kijacho.
결론을 말씀드립니다. 사랑하는 성도 시간에는 피라미드를
Hebu nitamatishe mahubiri ya leo. Katika kipindi cha leo nimewaelezea pambio ya sifa ambayo Adam alitolea Mungu baada ya kukamilisha ujenzi wa piramidi.
속에 담긴 감사와
Hata hivyo, undani wa shukrani na upendo ambao ilikuwa ndani yake ni tofauti na ya wale ambao wamepitia ukuzaji wa binadamu.
경작을 받은 받지 못한 마음의 한계입니다.
Na hiyo ndio kikomo, ndio mwisho wa Adam ambaye hakuwa amepitia ukuzaji wa binadamu.
사람의 영향을 받아야만 진정 감사 표현을 아버지 하나님께 드릴 수 있습니다. 시편 50편 23절에 감사로 제사를 드리는 자가 나를 영화롭게 내 일을 하는 내 하나님의 구원을 보이리라 말씀하셨습니다.
Lakini ujue ni kupitia tu ukuzaji wa binadamu duniani ndipo binadamu kwa kweli kweli atashukuru Mungu na atatoa upendo usiobadilika kwa Mungu Baba. Zaburi 50:23 inasema, atoae dhabihu za shukran ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu.
내가 하나님의 구원을
Ni kama mjasikia, atoae dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu.
경작을 받는 동안 범사에
Kwa hivyo washirika wapendwa, tafadhali mshukuru katika mambo yote mnapokuzwa huku duniani.
감사의 기도
Hata wakati kitu cha huzuni ama kigumu kimetendeka, kitu cha kwanza, toa maombi ya shukrani na sifa kwa Mungu.
경작을 받으신 아버지 하나님께서 감사
Mungu ambaye anapokea manukato yako atatengeneza hali zote kiasi ya kwamba utashukuru hata zaidi.
것입니다.
Kwa hivyo naomba kwa jina la Bwana ya kwamba mtatoa manukato ya uzito zaidi ya shukrani kwa Mungu.
올리게.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, Almighty God, our loving Father, please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now. Show your works that transcend time and space on those who are receiving this prayer through GCN, Internet, and the satellite TV, in branch churches and the local sanctuaries, and all other children of God around the world.
GCN과 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전, 그리고 전세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다. 믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them the faith to believe from the heart, drive away negative thoughts and doubts, all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈 마디마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all organs, joints, nerves, tissues, and cells. Whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and the original light.
In the name of the Jesus Christ, I command enemy devil and the Satan, all diseases, germs, and viruses, and infirmities, go away, light come. Please scorch all their incurable disease with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic disease, including malaria. All infectious disease, including cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses. Heal them of all stomach, lung, liver, breast, uterine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral stroke, high and blood pressure, diabetes, thyroid problem, and heart, lungs, and women's disease, and all inflammations go away. Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated disc, back pain, headache, and neuralgia, and all other pains disappear. Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened. Get up, walk, and leap. Let the eyes see, let the ears hear. Let the blind come see, the deaf hear, and the mute speak. Heal them of after effect of all kinds of accidents. Fix their broken bones. Restore them from burns. Let the heat and the burning sensation go away. Father, please have all skin be intact. Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and of substance abuse. The dead nerves, tissues, and the cells be regenerated. Bring the dead back to the life. Give them the blessing of the conception. In the name of the Jesus Christ, I command the enemy devil and the Satan, a rule of the power of the air, power of the air, evil forces of the heavenly places, and their servants go away. Go away, evil, unclean force, and the deceitful spirit, something alienating, and all forces of darkness. Loosen the bonds of the weakness, darkness, go away, light come. Father, give them the strength to cry out in the prayer and the power to cast off sins and become the sanctified. As their souls prosper, let all things go well with them, and let their families be evangelized. Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems. With a fiery wall of the Holy Spirit, heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their families, workplaces, and the business field, and please let students have wisdom and smartness. And whether your children eat or drink, and whatever they do, let them live a life glorifying to you, Father God. Let them be able to testify about the living God, saying, I have met and experienced God, and received His answers and blessings. Father God, thank you, be glorified alone. Name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.